Jina naitwa Thompson Damasen Salamba. Tukio jinsi lilivyo, kwanza tulikuwa na msiba hapa jirani. Kwa hiyo baada ya kuwa na msiba hapa jirani, watoto zangu hao wawili wanasoma, huyu aliyofariki na kuna mdogo wake wa kike anaitwa Angel, ambayo hao wanasoma. Asubuhi wakawa wameondoka kwenda shule. Huyu wa mwisho anaitwa Faraja, nikamtoa nikampeleka kwa jirani panaitwa kwa Mapunda. Mimi nikaenda msibani. Ule msiba ulikuwa unasafirishwa kuelekea Ndongosi. Kwa hiyo tukaaga buriani mpaka msiba ulivyokuwa umeondoka. Katika msafara wa kuondoka ule msiba akiwemo na mke wangu, kwa sababu mke wangu ni mwenyekiti, akawa ameelekea kwenda kuzika kule. Mimi nikawa nimerudi, nikawa na wenzangu wawili pale, tukawa tunabadilishana mawazo. Lakini baadaye nikawa nimeenda kununua mkaa na kununua mboga kwa ajili ya kupika, kuandaa chakula. Nikafanya hivyo, nikamfuata yule mtoto mdogo ili kuja kula chakula. Huyu dada yake akawa amesharudi shuleni, lakini sikujua ameelekea wapi. Kwa hiyo nilienda sehemu zile ambazo huwa anaendaga, sikumpatia maana. Kumbe alikuwa kwa jirani kwa bibi Chanaye. Kwa hiyo nikala chakula na huyu mdogo, nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Boni, tukala chakula tukamaliza. Mvua ikawa inanyesha, baadaye ilivyokata Boni akawa ameondoka na bibi Chanaye alikuwa anamleta yule mtoto wangu huyu wa pili ambaye anaitwa Angel. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa nimebandika maji ya kuoga, nikawa nimechukua maji kwenda kuoga. Narudi, huyu mtoto wangu huyu Angel ataka kupika karanga, nikamwambia hapana, pika kwanza maji, ongeza maji hapo kwa ajili ya kuoga, na kaka yake anakuja. Kwa hiyo alivyokuwa amefika kaka yake, kuna desturi moja kwamba lazima aende akalishe nguruwe, viko viwili. Kwa hiyo nikamwambia nenda kalishe kwanza nguruwe. Akaenda amelisha nguruwe. Alivyorudi nikamwelekeza kwamba Angel aoge, mimi naenda kutuma hela M-Pesa na huyu mtoto aweze kuoga. Nikaenda M-Pesa kutuma pesa. Nilivyorudi kuna hela nyingine nilikuwa nimepeleka, naitwa kwa Mama Frida, ni pale pale karibu. Kwani wakati natoka kwa Mama Frida sasa narudi, napandisha naangalia nyumbani, kuna mtu alikuwa anatoka pale nyumbani amevaa earphone, lakini ana jacket na amevaa suruali ya jinsi ni kama cadet ya mpauko hapa mbele, amevaa na sendo. Sikumwandafia, mimi nikawa yeye anashuka anaelekea kama lami na mimi nikaelekea pale nyumbani. Kufika pale nikawakuta wanangu wote wapo. Kwa hiyo nikamuuliza Angel, Angel akawa ameshaoga, maji mengine alikuwa bakiza kwa ajili ya mdogo wake. Kwa hiyo nikamwamuru kaka yake kwamba aende amuogoshe huyu mdogo wake na yeye mwenyewe aweke maji ili aweze kufanya nini? Kuoga. Mimi nikapata wazo. Wakati nakuja nilikuta kuna tight imedondoshwa nje ya mamao nyeusi. Nikasema hii imekujaje hapa? Nilivyouliza wao wakagoma, wakasema hawaelewi. Kwa hiyo basi nikaichukua nikairushia ndani. Nikatoka ili ni yule mtu nimjue ni nani. Kweli nikatembelesha mpaka nilivyomkuta kuja kumwangalia yule mtu, sikumfahamu ni nani. Nikaenda barabarani. Kufika barabarani pa niliwakuta kuna jamaa wawili anaitwa Rufani Toru na mmoja anaitwa Fundi Kombo. Wanaongea, wanazungumza pale. Kwa hiyo nikasalimiana nao, kwa hiyo nikawa nazungumza nao pale. Yule jamaa akawa amefika pale, amepita hii barabara ya kwenda kwa miguu, anashuka. Na Rufani pale naye akawa ameaga, amepanda pikipiki, anashuka anaelekea. Mimi nikabaki na Fundi Komba. Nimeongea na Fundi Komba, ng'ambo yetu kuna Kibaha kiko pale upande wa kulia kuna pulu. Kwa hiyo mimi nikawa nimevuka pale nielekee pale kwenye pulu. Nilivyovuka tu nimeruka ule mfereji kwenda pale kwenye pulu. Ni kama tokea nitoke nyumbani kama dakika 15, 18. Nakuta bibi Chana anakimbia, anakuja anaita, anasema Henry, kwa sababu huyu mtoto wangu aliyofariki anaitwa ni Henry. Henry, Henry. Sasa nikamuuliza Henry ni nini? Before huku nyuma kama siku tatu hivi kulikuwa na mbwa wakali sana walikuwa wamekuja pale, mmoja alikuwa amechanua, kwa hiyo madume alikuwa anamfuata. Kwa hiyo walimng'ata, ni mtoto mmoja hivi. Walimng'atia kule kwenye kanisa la Mlima wa Bwana. Kwa Kwa nikawaza labda wale mbwa wamefika pale nyumbani wamemng'ata Henry. Kwa hiyo nikatoka pale nikaanza kukimbia kwa nguvu mpaka kufika pale nyumbani. Nilipofika na wakuta watoto wangu wako mlangoni wanalia. Nikajua kakao yuko wapi? Yuko ndani. Nikasukuma mlango. Kuingia ndani kuangalia, kuna watu sasa walikuwa wapo pale kama kadhaa hivi. Akaniambia sio huko, nageuka choo kiko cha nje. Naangalia chooni namkuta mwanangu pale sasa pale mlangoni amepiga magoti, kitenge kimefungwa shingoni na kimepachikwa pale kwenye mlango, kwa sababu kwenye mlango kama huu kuna papi fulani zinakuwa zinagongwa hivi. Kwa ile papi moja ndio imepachikwa, ile nguo haijafungwa. Nikajiuliza mbona haijafungwa na mtu amejinyongaje pale na magoti amepiga? Ikabidi nisogee, nilivyotaka kumshika wale watu wakasema au usimshike. Kweli nikaacha, lakini kumsogelea mwanangu akawa anatoa damu puani, na hapa akawa yani kuna mchubuko, amepata mchubuko. Lakini kwa nini atoke damu puani na kwenye mdomo kidogo zilikuwa zinatoka damu? Kajifanyaje kama mtu wa kujinyonga ajinyonge hapa amepiga magoti? Inawezekana hiyo? Kwa hiyo watu pale wakaanza, wakati napiga kelele nalia, watu wakawa wamesogea kwa wingi, walijaa pale watu. Kwa hiyo waliopiga simu mpaka polisi wanakuja pale, hata sikuwafahamu. Lakini walipofika polisi nikaitwa, nikaulizwa huyu ndo mzazi wake, wakashinda kunihoji pale. Basi wakachukua mwili kwenda nao mochwari. Kuna jamaa wangu wa jirani akawa ameusindikiza mwili mpaka mochwari. Alivyorudi akafika kuniambia kwamba tumeufikisha msiba mochwari, kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 natakiwa tufike polisi, na tukishafika polisi pale mambo mengine yataendelea. Kweli leo nimeenda polisi nikiwa na babangu na babangu mdogo, nikambeba na yule mtoto wangu Enyo. Tumeenda pale tumehojiwa na polisi. Tulivyomaliza kuhojiwa na polisi wakasema twende tuelekee hospitali. Tumeenda hospitali, ameitwa daktari kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi yule mwanangu. Kafanyiwa uchunguzi, lakini majibu yaliyotoka kwa daktari aliyowapa mapolisi kwamba mwanangu kajinyonga. Kweli polisi akaniita nje pamoja na babangu, ambaye bwana mtoto amefanya amejinyonga. Picha mtu wa kujinyonga ajinyonge amepiga magoti, kamba ile kitenge hakijafungwa, kimekobekwa tu, hapa yenyewe imefungwa tu kiaina, amejinyongaje? Lakini kwa kuwa daktari ndo kasema, sina la kuzungumza jingine. Ninachosubiri ni kumzika mwanangu. Kama kuna litalojulikana mbele ya safari, kwa sababu polisi wamesema uchunguzi unaendelea, basi nina imani nitakuwa nashirikiana nao na nitajua mbele ya safari kwamba ilikuwaje. Labda ile ya uchunguzi wa kusema kwamba amejinyonga ilikuwa ya awali, kuna mengine yalikuwepo, basi yatajulikana. Ngaje kwa mazingira, kwa kuwa polisi waliona na walikuta jinsi alivyokuwepo, basi wao katika uchunguzi wao na katika masomo yao wanayosoma ya kujua kuchunguza, watatoa majibu kwamba kutokana na vile ilikuwaje, kwa sababu wamesema tutashirikiana, nasubiri ushirikiano wao. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni kuiomba serikali nisaidie kuchunguza mwanangu, tukio lililomkuta limemkutaje. Mwanangu huyu wa kike ndo ambaye yuko darasa la pili, kidogo mwenye ufahamu wa kuzungumza. Na nilivyoondoka asubuhi kwenda polisi, niliamua nimbebe japo naye akahojiwe aeleze japo hata kama aliona chochote. Lakini mtoto alichozungumza kwamba yeye kaka yake alichukua kitenge kwa ajili ya kwenda kumuogesha mdogo wake. Kwa hiyo akatoa yale maji yalikuwa pale nje, akaingiza bafuni na kitenge akaenda nacho kule. Kwa hiyo wao wakati wanatoka nje wamekuta kaka yao ananing'inia, amepiga magoti pale mlangoni chooni, kwamba kama kamba ile kitenge ameshajifunga amejinyonga. Kwa hiyo hajamuona mtu yoyote kwa sababu wao walikuwa kwa ndani. Hapo nyuma, siku za nyuma kabisa, nishawahi mtu alitaka kuingia ndani, lakini nikakurupushana naye. Hii ilikuwa kama mwaka juzi hivi. Lakini ikaja tena nikafika, kwa sababu pale kuna kipindi nilikuwa nafuga kuku wengi sana, wale walikuwa kama wanataka kuiba kuku. Ila kuna tukio ambalo nimefika kulipata leo kwamba huyu mtu ambayo Aliyofika na earphone alifika kwanza before, nadhani kati ya Alhamisi sijui juma ngapi, alivyofika pale hao watoto wadogo aliwawekea mpaka earphone. Mamao ndo ananiambia kwamba alivyofika akaambiwa, mimi sikulipa hilo jibu. Jumamosi mamao alienda kwenye kikundi, alivyorudi hela aliweka kwenye kabati shilingi 2000 ikawa imeibiwa, lakini alivyoingia chumbani nguo zilikawa zimevurugika. Akamuuliza, we mtoto wangu, we umechukua hela? Hapana. Umevuruga nguo? Hapana. Nani aliingia huku? Anasema sijui. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu aliingia pale, kwa sababu wanabaki wadogo wale watoto, na huyu kakao kuna muda anakuwa anacheza na wenzake. Kwa hiyo kuna mtu labda anakuwa anani time kwa njia nyingine, labda kuingia kwenda kuiba au la, sijaelewa. Na kutokea huyu bado sipati picha kama amejinyonga mwenyewe, moyo wangu unagoma. Kama amenyongwa, huyu mtu aliyokuwa na mnyonga ana shida gani na familia yangu? Je, nimekorofishana naye? Lakini katika kila ninavyojaribu kurudisha kumbukumbu zangu ambayo mtu nimekariana naye, nimeongea naye vibaya, simuoni. Naishi na wenzangu kwa maisha kawaida kabisa, yani ya kawaida sana. Lakini ninapofika kuona tukio kama hili bado sipati majibu. Kwa mi rai yangu ni kuiomba tu serikali iendelee kufanya uchunguzi wake, tuone kama italeta picha. Kama haitaleta picha, basi Mungu ndo amefanya hivyo, alituumba tukazaliwa na kufa. Kwa hiyo basi mwanangu atakuwa amekufa, na mimi itafikia muda nitakufa. Lakini kuna vifo vile ambavyo vinajulikana mtu amekufa na umwa, hivi vya ghafla vinakuwa na mashaka. Kwa hiyo serikali iendelee kuangalia, sio kwangu tu, hata kwa wengine inaweza ikawatokea hivyo, waongeze juhudi ya kuweza kuangalia vitu kama hivyo.
Wangu naitwa Frenki Pesa Mbili, ni mkazi wa Mateka, Mateka C. Kweli tumeshtushwa sana na tukio tulioweza kulikuta kwa Mateka yetu hii. Ni kwamba sisi tulitoka hapa, tulikuwa tumeenda msibani huko Ndongosi huko. Sasa wakati tunarudi, tukiwa tuko njiani, tumepigiwa simu kwamba huko kuna tukio liko 1 2 3. Kweli hatukuweza kuamini. Tukasema moja tukashuhudie huko huko. Lakini baada ya hapo tukawapigia wenzetu simu, wakatuambia kweli huku kuna tukio 1 2 3. Kwa hiyo tumetoka moja kwa moja mpaka sehemu ya tukio. Kweli baada ya kufika hapa, kweli kwa nasikitisha sana. Tena sana. Mimi nilishuhudia kweli, sikuweza kuamini kwa macho yangu kwamba kile kitu imekuwaje kuwaje. Yaani ni mtu gani ambaye ameweza kufanya tukio kama hili hapa. Sababu tumeshtushwa sana wana Mateka wote. Kwa kijumla watu wote. Kwa hiyo ni kwamba sababu kila mtu alikuwa anazungumzia kwake kwamba sababu huyu bwana mimi kama mimi anasoma pamoja na mtoto wangu, huyu mwanafunzi anasoma pamoja na mtoto wangu mimi wa kike, wako darasa moja. Lakini mimi nilipofika sehemu ya tukio, nilivyoona tukio lile kweli nilisikitika sana, nikasema ngoja kwanza nitoke kwanza niende kwanza nyumbani mara moja. Nilipotoka nimeenda nyumbani narudi namuuliza mwanangu, kwani mwanangu ilikuwaje na mwenzako? Akasema sisi tulikuwa tunacheka tu vizuri, tumerudi wote safi. Umeona? Akasema mimi baba sielewi. Nikarudi tena mara ya pili. Ndio nakuja na wakati natoka nakuja hapa, muda wa askari wameshafika hapa.
Au naitwa Mwalimu Salamba, majina yote yanatumika. Marehemu ni mjukuu wa mtoto wetu Tom. Sisi tulipigiwa simu hapa saa 12 tukapewa taarifa hiyo. Kwa hiyo babu yake akaanza kukimbia kwenda, baadaye na mimi nikafata na pikipiki. Nilifika mpaka pale. Kwa kweli niliona yale mazingira kwa sababu nilisogea mpaka jirani. Kwa kweli watu waliojinyonga inajulikana, lakini mimi naamini kabisa bila kumuogopa Mungu, yule mtoto kuna mtu amemnyonga alafu ameenda kumwegesha pale. Kwa jinsi namna alivyokaa, alikuwa amepiga magoti alafu ameegemea kwenye ukuta, na ile kanga Imevirigwa tu hivi, yani imevirigwa ile kanga imefanywa tu hivi kidogo tu, tena bila kumkaza, hivi tu, halafu kipande hiki kimeenda kuegeshwa kwenye ile wanayoita nini ile imeegeshwa hivi kiasi hata mapolisi walikuja waliitoa tu huku na yebo zake amevaa, damu zinatoka puani na mdomoni damu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naamini kutokana na matukio ambayo wameyapata hapa katikati, kuna mtu amefanya hicho kitu. Yaani yule mtoto kweli amenyongwa halafu amekwenda kuegeshwa pale. Hiyo naamini kabisa. Kwa hiyo bado naiomba serikali ifuatilie kwa kina, kwa sababu mama mtu ni mwenyekiti wa mtaa kule anakoishi. Sasa hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuatilie jambo hili. Mtoto yule ameuawa, kwa sababu mtoto yule mimi ni mjukuu wangu, na walikuwa nakuja na wadogo zake hapa. Hana ukorofi, ni mpole, hajawahi kusema chochote, ni mpole kuliko. Yaani ilikuwa kama darasani wanatoa tuzo, basi kwa upole yule mtoto naona angekuwa nambari moja. Kwa hiyo mimi kwa ufupi nasema tu kwamba tunamshukuru Mungu, tutamzika kijana wetu, lakini tunaomba serikali ifuatilie matukio haya.